Kutoka studio za Daily News Digital zilizopo jijini Dar es Salaam, mimi ni Janet Mesomapya kuletea uchambuzi wa magazeti ya leo siku ya Jumatano Disemba 5 mwaka 2018. Matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa na nakaribisha kwenye uchambuzi huu wa magazeti. Kabla ya kuanza kuangalia habari chache ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu haya HabariLeo pamoja na Daily News, ni kusomea msamiati wetu wa leo ambao ni neno zani. Maana ya neno zani ni jambo linalosababisha madhara au ghasia. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News na habari mbalimbali, lakini baadhi tu ya utakazozipata kwenye gazeti hili ni pamoja na matukio ya uhalifu katika kipindi cha Januari na Oktoba 2018 yapungua ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka 2017 nchini Tanzania. Hiyo ni habari ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Lakini pia Chama cha Mapinduzi chasafisha hali ya hewa kuhusu kuitwa kwa Bernard Membe ni nyingine ambayo utaipata kwenye gazeti hili la Daily News siku hii ya leo. Shirika la Posta la Taifa kuviwekea mtandao vijiji ili kurahisisha upokeaji wa vifurushi na barua. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News ya kiteknolojia zaidi. Lakini pia faini ambayo haijalipwa na madereva mbalimbali nchini yafikia bilioni 16.2. Mgawanyiko wake kwa uzuri kabisa uko kwenye gazeti hili la Daily News, hivyo ukipata nakala yako utasoma nini kimeandikwa humo. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, Chama ang'ara, Simba ikiwatafuna Mbabane Swallows kwao ni kubwa hiyo ya michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia kocha Yanga awasifia wachezaji wake kwa umakini, huku Wambura akitinga TFF kwa kishindo, ajitwalia nafasi yake ya umakamu. Nyingine pia hizo ambazo utazisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia mlima wa volkano wa Oldonyo Lengai kuwa kivutio kikubwa katika mbio za marathon za Serengeti Loliondo. Ni nyingine pia hiyo ya michezo ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo pia moja kati ya habari utakazozipata humu ni serikali imeahidi kuchukua hatua za haraka kudhibiti athari za mmomonyoko wa ardhi katika kisima cha gesi asilia cha Mnazi Bay kilichopo kijiji cha Msimbazi mkoani Mtwara kutokana na kuongezeka kwa kina cha bahari. Ni utaisoma hiyo kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia IGP amefanya mabadiliko ya makamanda kadhaa wa jeshi la polisi, ambapo aliyekuwa msemaji wa jeshi hilo Barnabas Mwakalukwa amepelekwa mkoani Pwani kuwa afisa mnadhimu, na msemaji mpya wa jeshi hilo anaitwa Ahmed Msangi. Utasoma kwa undani kabisa mabadiliko hayo pamoja na mengine kwenye stori hiyo ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo. Lakini pia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imeanza kufanya uchunguzi na kuwasaka watu walio vujisha mtihani wa kidato cha pili. Ni habari inatoka Zanzibar huko, unaweza ukaisoma kwa undani kabisa kwenye gazeti hili. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameonyesha kukerwa na ucheleweshwaji katika kutoa vibali vya kazi kwa wawekezaji unaofanywa na kamishna wa kazi katika kituo cha uwekezaji cha TIC. Ni habari nyingine pia kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambao utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, ushindi wa Mliza Zahera, lakini pia Wambura ambaye ni makamu wa rais TFF ataka kumuona waziri wa habari Mwakyembe. Lakini pia Simba Mtibwa sio wenzenu, hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti, kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Na Lina hataki kuolewa ni habari ya burudani pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Mpaka hapo tunafikia mwisho kabisa uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo, na kushukuru sana kwa kuungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu. Bila shaka utapata nakala ya magazeti haya Daily News pamoja na HabariLeo kwa siku hii ya leo. Lakini pia endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Pia tembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema.